Ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kuelezea kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutaka tukiwa kwenye sijida tukithirishe dua, lakini yeye alikuwa na dua akiziomba na hakukataza tusiombe dua ambao haikuombwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajua wateni, niwaambie kitu kimoja kwa faida. Katika sharia kuna jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia fanyeni, na kufanya kwenyewe akatuambia fanyeni hivi. Jambo kama lile huwezi kufanya sivyo alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tukilala tulale kwa ubavu wa kulia. Akamwambia yule sahaba, idha akhalta maljaaka, unapokwenda kuchukua sehemu ya kulala, fanim ala shiqqika al-ayman, lala kwa ubavu wako wa kulia. Ina maana ametuambia tulale na tulale kwa aina gani? Waliyakun akhira ma taqulu, na iwe mwisho wa kusema. Akaleta zile dua za kulala, Allahumma inni wajjahtu wajhi ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan minka la malja'a raghbatan wa raghbatan ilaik la malja'a minka illa ilaik Allahumma amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Hunu ni mfano tu nimetaka kuelezea namna ya Mtume swalla sallam ametu specify, ameelezea wazi namna ya kulala iwe ni kwa njia fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka tukila, ya ghulam samillah, ukila piga bismillah, wakul biyaminika, ukila kula kwa mkono wako wa kulia, wakul mimma yalika, kula kile ambacho kwamba kimekuekelea. Ni namna ya kula na njia ya kula. Lakini sasa tonge uishike vipi kwenye mkono wa kulia hakuelezea, shika hivi, shika hivi. Sasa iko namna yeye alikuwa akishika, lakini hakuelezea kwamba shika hivi. Kwa nini ametuambia kula piga bismillahi, kula kwa mkono wa kulia, kula kinachokuelekea, lakini hakusema tonge tumia vidole hivi au tumia au weka katikati hapa, muhimu mkono wa kulia. Sasa kuna na vitu ametukataza haswa namna ya kutofanya, usifanye hivi. Mathalan, ni mfano natoa, maswahaba walipowamwambia walipotoka Maka kwenda Madina, walikuta katika tendo la ndoa watu wa Madina wana namna waifanya, wao hawaifanyi. Lakini wakasikia kwamba Mayahudi wanasema ukitumia staili kama hiyo mtoto huzaliwa ngochiro, albino. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya maneno wanaosema ni kweli? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, si kweli. Fanyeni mutakavyo, fanyeni kwa njia mupendavyo, lakini usikurubie sehemu ambayo kwamba ni kinyume na maumbile. Sasa hakukwambia fanya hivi wala tumia hii wala hii ni bora, ila alisema hii haifai. Kadhalika utakuta katika makatazo kuna mambo Mtume swalla sallam ameyakataza kwa kuyaelezea. Mambo sasa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakufanya wala hakuyazungumzia. Je, kuacha Mtume kutofanya ni dalili ya uharamu? Mathalan, Mtume hakuvaa t-shirt, ni haramu mtu kuvaa t-shirt? Mtume hakuvaa shati, ni haramu kuvaa shati? Hali tark yadullu ala alhurma, kule kuacha kuwa hakufanya jambo fulani Ishadulisha kwamba hili jambo ni haramu? La, katika sharia hakuna kipimo kwamba alifanya au hakufanya, alikataza au hakukataza. Ukija kwa mpangilio, lakini mtume hakufanya, hakuna dalili ya kuwa mtume hakufanya basi moja kwa moja ni haramu. Nikupe mfano, hakuna Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuoa mara moja wake wawili, mara moja kwa mara moja, hakuna. Ina maana wewe leo kuna wanawake wakakwambia, bwana marafiki, sisi wataka utuoe, lakini utuoe siku moja, ingawa huyu utalala naye wakati wake na huyu utalala, lakini pale msikitini uozeshwe huyu kisha uozeshwe huyu. Atakuja mtu akwambia, lakini mtume hakufanya. Sasa mtume hakufanya inamaanisha ni haramu? Je, ni haramu kwa mtume hakufanya? La, hakuna katika vipimo miiyari shar'i, vipimo vya kisharia, atark yadullu ala alhurma, kuacha kutofanya ishadulisha kwa hii ni haramu, mtume hakufanya. Na hii watu wengi huitumia. Au utasikia mtu sengine ukwambia, bwana mimi nipe hadithi, iko hadithi sawa, hakuna hadithi, sitaki maneno ya wanavyuoni. Sasa hiyo hadithi yenyewe wewe kuipata uliipitia kwa nani? Kwa ngojea mtume mwenyewe aje akwambie, sio yataka hadithi. Sasa hiyo hadithi ambayo wewe hutaki maneno ya wanavyuoni, wataka qala Allahu qala Rasulullahi, maneno mazuri, maneno mahala pake. Lakini hii qala Allahu, wewe hii Qur'ani uletewa na mwenyewe na mtume, mpaka ilipofika kwako ikawa ukaita Qur'ani, ilipitia kwa nani? Wanazuoni. Hiyo qala Rasulullahi wewe umeipata kwa yeye mtume alikuja akakwambia, bwana mimi nasema kadhaa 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 kadhaa, uliipata kwa nani? Wanavyuoni. Sasa kwa nini leo hutaki ya wanazuoni, wataka qala Allahu tu na qala Rasulullah? Subiri yeye mtume aje akwambie Mwenyezi Mungu aliniteremshia mimi Qur'ani akisema kadhaa, na katika hadithi zangu nisizungumzazo ni kadhaa na kadhaa. Ndio utakuwa huna wasiwasi wewe, utakuwa umepata qala Allahu kutoka kwa qala Allahu na umepata qala Rasulullah kutoka kwa qala Rasulullah. Lakini hakuna qala Rasulullah ila ilopitia kwa wanavyuoni. Lakini wewe ukasema mimi sitaki maneno ya wanavyuoni. Takuwa kama kile kisa cha ule mwanamke alikwenda kumuuliza shekhe swala. Shekhe akamwambia, wewe wataka kwa ufahamu wa madhhabi ya Imam Malik au madhhabi ya Imam Shafi? Akamwambia la, nataka unielezee kwa ufahamu ambao kwamba wewe waelewa zaidi, sio ufahamu wa kupitia hao kwao. Akamwambia akasema mimi nataka kwa ufahamu wa qala Allahu na qala Rasulullah, sitaki ufahamu wa Imam Malik wala Imam Shafi. Akamwambia sasa hakuna atakayekuelezea kwa ufahamu wa qala Allahu na qala Rasulullah kutopitia kwa mwanachuoni yoyote, hakuna. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea alulama warathatul anbiya, ni maana kama ameshawa authorize kwamba hawa ndio watakao kuelezea qala Allahu na qala Rasulullah. Na wewe ukiwa wafahamu kwamba Imam Shafi au Imam Maliki wanaofahamu wao kinyume na qala Allahu, basi sijui utampata nani ya kuelezea ambao kwamba yatakuwa ana haki zaidi ya kuambiwa huyu amefahamu qala Allahu kushinda wao, kwa sababu wao waliitahidi katika hiyo qala Allahu na qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna dua Mtume sallallahu alaihi wasallam akizileta yeye mwenyewe katika sijida, lakini hakutwambia leteni hizi, ila bila shaka hakuna dua bora kama dua iliyoombwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini haimaanishi ya kuwa wewe ukiomba dua ambayo haikuletwa na Mtume utakuwa umeleta makosa au utaambiwa umefanya bid'a. La, maana leo kuna kauli za zunguka ya nini watu kuleta swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam na iko salatu Ibrahimia Mtume ametufundisha ndani ya swala. Haimaanishi kuwa Mtume ametufundisha ndani ya swala salatu Ibrahimia. Nje ya swala tukileta swala ya Mtume yoyote, maadamu mazungumzo yake na maneno yake hayapingani na muktadha wa lugha kisharia, hakuna shirki ndani yake, bimaana shirki. Sababu leo Tatizo kubwa tulonalo ni watu kuifahamu shirki sivyo ilivyoelezewa shirki. Watu kutupia kitu kwamba ni shirki na hakika si shirki, ni yeye hajaelewa yale mazungumzo yanayozungumzwa katika yale yaliyozungumzwa. Kwa hiyo haimaanishi mimi nikileta swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si ndani ya swala, nde ya swala, sio aloileta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwambia kwa nini wewe waleta swala ya Mtume hukuleta ile aloileta Mtume? Kwa sababu Mtume hakutwambia musilete musiniswalie mimi ila kwa swala hii. Yeye aliulizwa tukuswalie vipi, akasema niswalieni hivi. Lakini je, alisema musiniswalie isokuwa hivi? Suala liko hapo, kwa sababu kunayo mambo Mtume amesema musiyafanye ila hivi, na kuna mambo Mtume amesema fanyeni hivi tu, na kuna mambo hakutwambia, kama katika hadithi alilosema wasakata an ashya rahmatan lakum fala tabhathu anha. Kuna vitu amevinyamaza ni kuwasikitikia kupewa nafasi. Kuna hadithi hii, ni poleni wakati nimeongeza, lakini wateni niwaelezee hii hadithi muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man sanna fil islami sunnatan hasana, yoyote atakayekuweka katika Uislamu mwendo au sunna njema, sio atakayekuigiza. Ikiwa ukuigiza utakuwa si wewe. Sasa ukiigiza kitu si wewe, uweke falahu ajruhu wa ajru man amila bihi, falahu ajruhu ajruha wa ajru man amila biha, yeye atapata thawabu ya kumfundisha yule kile kitu kizuri. Kwa mfano, yoyote atakayekuweka nyumba ya mayatima atakuwa yule aliyomwambia bwana, mtu akaja akamwambia bwana, wewe una pesa nyingi, kwa nini usiweke nyumba ya wageni? Wageni wakija Waislamu wengine hawana uwezo wa kwenda hoteli, washukie hapa, hata kama nkuweka mizigo ukaweka. Yeye ametengeza, lakini wewe ndio ulompa ile fikra, na wewe una thawabu. Sasa ingekuwa thawabu, ingekuwa hatukupewa nafasi ya kucreate mema, haina haja Mtume swalla salama atuambie hivi. Na huwezi kusema la makusudiwa man sanna fil islami ni mwenye kufanya ile sunna aliyoweka Mtume. Maliza hadithi wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, manake hadithi imekuja both side, mwenye kuweka mwendo mwema na mwenye kuweka mwendo mbaya. Yoyote atakaye kuanzisha ngoma, disco, sijui maskani mbaya, yeye atapata dhambi na kila atakaye kuigiza. Na si bwana tuweke mtaani kwetu, na si amekuigiza wewe, wao wamefanya na wewe wapata fungu lako kwa sababu wewe ndio uliowafundisha. Sasa utaifasiri hadithi wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, mwenye kufanya sunna mbaya. Mtume ana sunna mbaya? Shati ukubali ikiwa mtume ana sunna mbaya ndio ifasiri na hii hadithi mwenye kufanya sunna nzuri. Mwenye kuweka sunna haiko, lakini ukaiweka ikawa ni nzuri ya kubalika na kipimo cha sharia. Kwa hiyo katika sharia tumewekewa nafasi, kuna waweza kuweka sunna ambayo ni nzuri, ilikuwa haiko, wewe ndio ukaianzisha, na sunna ambayo kwamba ni mbaya ilikuwa haiko, wewe ukaianzisha, kwa sababu kila siku kwazuka dhambi mpya. Na atakaye kuweka dhambi mpya ambayo kwamba ilikuwa haikutangulia ajue na yeye ana profeti yake. Si leo katika makazi wewe kila ukileta customer wapata profit, sijui ndio mwaita nini hiyo faida, commission hiyo. Na kwenye dhambi pia iko, kwenye dhambi pia iko. Sasa tumewekewa nafasi tufundishane mazuri ambayo kwamba hayakutangulia, lakini madamu yakitiwa katika kipimo cha sharia tutayakuta ni mazuri. Na kuna mabaya hayajazungumzwa, lakini yakitiwa katika kipimo cha sharia ni mabaya. Ukianzisha wewe, kila atakaye kukuigiza jua na wewe wapata profit yake, na wewe wapata commission yake. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala. Nataka swali kingine.